Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Alikiba. Ameweza bwana kuona vita ambayo inaendelea kati ya HARMONIZE pamoja na DIAMOND Platnumz. Vita ambayo inaendelea kutupiana maneno ya hapa na pale. HARMONIZE anadai kwamba DIAMOND Platnumz bwana, imetosha kila siku kuwa anamtajataja kwenye majukwaa. Oh, nilimsaidia HARMONIZE, nilimsaidia HARMONIZE, nilimsaidia HARMONIZE. So HARMONIZE anasema imetosha mzee baba, hebu niache maana niko karibu sasa najuta kusaidiwa na wewe. DIAMOND akasema maskini na wanawe kwamba tajiri na maskini na wanawe, tajiri na mali zake. DIAMOND anasema mimi sina mali, so najivunia nyie wanangu wa dhahabu. So anasema kwenye miaka 15 pia nitakualikeni ukoo wangu wote, watoto mpaka wijukuu, ili muje tusherekee kwa pamoja kidogo ambacho Mungu akatujalia. Lakini HARMONIZE amesema haitokaa ije itokee kukaa na kusherekea pamoja na DIAMOND Platnumz kwa sababu DIAMOND Platnumz ni mbinafsi. Yeye anakumbuka watoto wake pindi ambapo tayari amesha pata masilahi yake, yeye ndo anaanza kukumbuka watoto wake. Kwa hivyo anadai kwamba mimi DIAMOND Platnumz nishakulipa, kwa hivyo fanya mambo yako niache. Manake HARMONIZE hataki tena ukaribu na DIAMOND Platnumz. Sasa ALIKIBA akaja akasema kwamba by the way bado yuko anaendelea kutambulisha watangazaji, bado yuko anaendelea kutambulisha watangazaji wa Crown Media, na hapa navyoonekana ni kwamba kesho anaenda kutambulisha, manake kesho saa 6 mchana anasema kwamba anaenda kutambulisha mtangazaji mwingine tena wa Crown Media, na hapa amekuja na kuandika kwamba malizeni mambo yenu kesho saa 6 mchana kuna jambo letu. Malizeni mambo yenu kesho saa 6 mchana kuna jambo letu. Hapa ni nyumbani King Kiba. So manake hapa amewachana HARMONIZE pamoja na DIAMOND Platnumz kwamba hebu malizeni mambo yenu, hebu malizeni mambo yenu. Yakaja akasema du, kumekucha, kiki tena hadi wewe, hatujakuzoea hivi bwana. Kwa sababu kwamba kiki ipi tena kaka? Kwani si utambulisho wa mtangazaji wa Crown? Kwa sababu kwamba sasa utambulisho, lakini zingatia neno malizeni. Unajua na walenga wakina nani? Kwa sababu kwamba analenga fan base yake, ndio maana akaposti kwenye ukurasa wake. Kwani toka kaanza kutangaza wafanyakazi wake wa Crown, si amekuwa akiwaweka watu tayari kwa namna tofauti tofauti, na hiyo ni moja kati ya namna aliyoitumia. Lengo ni kuweka watu tayari ili kukeep attention kwa jambo lake. No kiki my brother. Yakaja kwamba hakuna naye naye anataka kutembelea tu upepo. Akaja akasema halina akili hili, lazima kwani ukomenti kiki. Unajua wewe, unaijua kiki wewe, toto la kiume lakini unakuwa mjinga. Yakaja akasema upepo gani huo? Hebu tuambie, nyie maheta amejaa sana hapa. Tuambieni upepo upi ambao unaumaanisha, maana toka Crown itangazwe anafanya hivyo, sasa upepo upi? Yakaja akasema eti upepo upi? Wewe unajifanya kama hujui upepo, mwambie afanye bila kiki tuone kama media haitapotea. Yakaja akasema wivu ni mbaya sana ise. Yaani ndugu yangu hiyo posti na kiki wapi na wapi? Sasa kusema kesho ana jambo lake na penyewe ni kiki. Au yakaja akasema kwamba mara papo anamtambulisha Dogo Rich Msafi. Yakaja akasema posto kuna muujiza huko. Taka pia napitisha kwenye comment mbili tatu za watu tuweze kuona wanasema nini baada ya HARMONIZE bwana kuwa amemkataa DIAMOND Platnumz kwamba bwana imetosha, hata kama ulinisaidia imetosha na karibia kujuta. Huyu akaja akasema bora ugali dagaa kwenye amani. Huyu Makonde ana kwamba huyu anasema kwamba huyu ameandika Mwaki deshi deshi, wanamuitaga DIAMOND Platnumz Mwaki deshi deshi, anasema kwamba ana masimango sana na manyanyaso, inatosha jamani. Akaja akasema usikute shetani ndo usikute shetani ni mbongo.
Yakaja akasema pia kwamba mashahidi tupo, kama anagoma tutoe ushahidi. Yakaja akasema ukikubali kusaidiwa usiogope kutangazwa. Ukikubali kusaidiwa usiogope kutangazwa, of course. Moja kati ya msemo ambao umekaa makini sana kwamba ukikubali kusaidiwa basi usiogope kutangazwa. Huyu akaja akasema sasa kama alimtoa si ameshatoka sasa jamani, kwa sababu kwamba huyu Makonde ni mshamba kinoma, hana shukrani mbwa huyu, angebaki tu huko Mtwara Mtwara kwao. Anasema nani angemjua? Kwa sababu kwamba du kweli bora mfadhili mbuzi utamnywa mchuzi, ila maripo ni hapa hapa duniani. Kwa sababu kwamba Konde kashindwa kutrendi kimziki, sasa anaamua kutafuta kiki kwa Mwakinyo na maisha yaende na kwamba maisha yanaenda kasi sana. Yakaja akasema lazima akumbushwe, maana binadamu tuna akili za kusahau. Kwa sababu kwamba sasa unachukia nini wakati ni kawaida, kwani hukusaidiwa? Yakaja akasema heri kwamba heri Makonde kuliko biriani la masimango. Kwamba heri Makande, okay. Anasema kwamba heri Makande kuliko biriani la masimango. Yakaja akasema pia kwamba hakuna aliyemsimanga, hakuna aliyesimangwa hapo. Kwamba hakuna aliyesimangwa hapo. Mtu anasema yupo proud na watu waliowashika mkono kupitia lebo yake. Sasa unachukia nini? Kwa sababu kwamba lazima ukumbushwe masimango unayajua. Ukikubali kusaidiwa lazima utangazwe, na sio kwa ubaya, ni mtu kuwa proud kwamba bwana nimeshika watu wengine mkono. Kwa sababu kwamba kwenye hiyo caption ya Konde inanipa mashaka sana isee. Kwa nini asingeandika nilimtoa? Saa moja tu. Hizo nyingine katolewa nini? Yakaja akasema pia kwamba ukubali ukatae, uchoke usichoke, ukweli tusinge kujua bila Diamond Platnumz.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.